Watu kutaka biashara ifanyike mezani, watu wamesema bwana, rudi ufate taratibu, rudi ufate taratibu.
Taratibu.
Si taarifa rasmi lakini kwa hisi ambacho kinaendelea ulikuwa unajua kinaweza kuja kutokea muda wowote, kwa lile sekeseke ambalo Kibu alilisababisha yeye pamoja na management yake kwamba wameenda kujaribu bahati yao huko, lakini wanakwambia mwenda tezi na omo marejeo ngamani, na ngamani kwenyewe ni pale Msimbazi. Tetesi kama hii unaisikia kwamba Kibu amefanikiwa huko, lakini hakuna biashara yote ambayo itafanyika mpaka arejee katika klabu mama ambayo alisaini mkataba na wakamtimizia kile ambacho anakihitaji, inabakia yeye kwenda kuwafanyia kazi. Je, unaona ni sawa? Sawa, mchezaji amekosea, lakini ni sawa kwamba arudi afanye hivi au watu wangeamua tu biashara endelee, kwa sababu inaonekana akili na mwili wa mchezaji haviko Tanzania.
Ni kweli juu kwa juu. Naam.
Atakuja huku kimwili tu, lakini inawezekana asiwepo hapa na msipate kile ambacho mnakitaka. Idi.
Ni sahihi, ni sahihi. Kila upande una haki zake. Mchezaji ana haki kimkataba, lakini pia klabu ambao ni waajiri wake wana haki kimkataba. Na hii sio mara ya kwanza kwenye soka kutokea. Ilikuwa kama mara ya mwisho mchezaji kama Ousmane Dembele ambaye alilazimisha toka akiwa Nice akitaka kuondoka kwenda Borussia Dortmund akagomea mazoezi. Hivyo hivyo wakati anatoka Borussia Dortmund kwenda Barcelona, ifika kipindi anagomea mazoezi. Hivyo hivyo kutoka Barcelona kwenda PSG. Ni utaratibu ambao unatumiwaga na wachezaji mara kwa mara kulazimisha transfer zifanyike, lakini kwa Kibu ilikuwa ni tofauti kwa sababu yeye aliondoka bila kuaga club kwamba anaenda kufanya alichoenda kukifanya. Kwa barua ambayo ilizuka mitandaoni ama ilionekana ni alikuwa na trial ambayo ilitakiwa ifanyike hadi tarehe 8. Kiuhalisia ama kibusara ni trial ambayo kama klabu ingefikishiwa hilo jambo, sidhani kama angeweza kulikataa, kwa sababu ni trial ambayo haita interrupt labda ligi, labda angeenda Kibu miezi mitatu, ungesema labda ligi tutaanza alafu tutamkosa, lakini ni trial ambayo ilikuwa anaweza akaitumia kama pre-season pia kwa upande wake, ambayo ingekuwa ni rahisi yeye kwenye tarehe 8 ambayo Simba alikuwa labda anacheza, mchezaji angeweza kurudi afu akajiunga na wenzake baada ya hapo. Lakini ni sekeseke ambalo lilisababishwa na kutokutumia busara zaidi. Kwa Simba kufanya maamuzi ya kumrudisha Kibu Denis alafu ndo aanze kuongea biashara, wako sahihi, kwa sababu ni taasisi ile, huwezi kuidharau ukafanya maamuzi ukiwa kama juu ya taasisi. Hamna mchezaji ambaye ni mkubwa zaidi ya klabu. Inabidi arudi kwenye klabu yake apate adhabu kama nadhani watamwadhibu kwa alichokifanya. Lakini pia baada ya hapo sasa kama klabu na klabu wanaweza wakazungumza. Sijajua contract ya Kibu Denis ina release clause ama haina release clause. Kama ina release clause itakuwa ni heri, kwa sababu itakuwa ni wakati sasa wa klabu kusema dau mnalolihitaji hili hapa, klabu kutoka nchi ambayo inataka kumsajili Kibu Denis Christian. Lakini kama hamna release clause kwenye contract ya Kibu Denis, hii inakuwa kipengele kingine tena. Simba watakuwepo kwenye upande mzuri, wameshikilia mpini, wataweza kuweka kiasi chochote ambacho watajisikia, kwa sababu ni mchezaji wamemsajili kwenye contract ambayo haina mashiko, mchezaji amesaini na ni contract mpya. Kwa hiyo saga saga hili linaendelea, na tunasema kila siku vitu vinatokea, watu wanabidi wapate experience moja ama nyingine ambayo itakuja kuwasaidia kwenye maisha yao, so kwenye soka, so kwenye management, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Kuna wakati communication inaweza ikaondoa mambo mengi, mlolongo mkubwa sana wa matukio. Kama sasa hivi tusingekuwa tunaongea habari hii kama Kibu angepewa baraka zote na Simba akaenda pre-season tofauti na wenzake, akaenda kwenye trial kama ni trial, kama wangeweza kumsajili moja kwa moja ingekuwa ni heri. Kama angekosa wangempokea. Lakini sasa hivi unaanza kufikiria picha Kibu Denis kurudi Simba, ataishi vipi na wachezaji wenzake, ataishi vipi na viongozi, vipi watatengeneza mazingira arudi kwenye timu kama ataendelea kucheza. Je, mchezaji akili yake itarudi ama atakuwepo ndo analazimisha kuondoka na kutafuta timu nyingine?
Sawa, ukimnukuu meneja wake Kibu Denis alisema katika mahojiano yetu hapa kwamba kuna ofa mbili zilipita nyuma Na ikaonekana kumruhusu Kibu kwenda ilikuwa ngumu, ndio maana hii akaamua kuforce mwenyewe kwenda.
Ndio. Sawa. Sahihi.
Hii ofa iko mezani na inaonekana hiyo klabu iko interested na Kibu.
Na ndio. Ndio.
Unaona likienda kutokea hili au ndo atarudi tena na kuendelea kile pale pale ilipoishia?
Okay. Ni kweli kama maelezo ya meneja, lakini pia hata Kibu mwenyewe alizungumzia hilo swala kwenye kuna clip nilisikia. Ni sahihi kwa mchezaji kuwa na hofu hiyo ya kwamba pia kama zilitokea ofa mbili, inaweza ikawa ilikuwa timing mbovu, kwa sababu Januari timu nyingi kweli haziwezi kuruhusu wachezaji wao kuondoka, hasa ukizingatia hali ya Simba msimu uliopita ambapo kulikuwa hawana key player zaidi ya Kibu Denis, ambaye kwa Januari, baada ya AFCON hamna mchezaji ambaye alikuwepo, unaweza ukasema Simba wanaweza wakacheza wakamkosa, alafu timu ikaonekana labda imesheki. Alikuwepo Chama, alikuwepo Kibu, alikuwepo Saido, ambao wachezaji hao walikuwa